Familia ya marehemu Francis Omondi Ogolla wanamkumbuka jenerali huyo kwa mtu aliyekuwa na ukaribu na Mwenyezi Mungu na aliyejali sana familia yake, wakisema kifo chake kimefika wakati ambapo familia yake ilikuwa ikijiandaa kusherehekea miaka 100 ya baba yao.
General has left a very big gap in our family because he was taking care of our dad, making sure that he gets medication and checkups regularly. He was also making sure that he sent something to the widows who were in his hands. There were over 30 widows. He also made sure that the students who are orphans in the area never missed their education. And he had no love boundaries in regardless of economic background, social or education background of any person.
Dadake Jenerali Ogolla, Peris Onyango, alimtaja nduguye kuwa mtu wa kipekee ambaye nidhamu yake ilidumu sio tu utotoni mwake bali pia katika maisha yake kwa ujumla.
The second thing he told me, he took me to the graveside and he told me, this is where I'll be buried when I die. The third thing he told me, when I die after burial, Jeshi to give Mama Chieng money to go for holiday. So Jeshi, you have work to do. Mama Chieng must go on holiday. Three things.
Kwa upande wake, Lorna Ochieng Ogolla, bintiye Jenerali Ogolla, anamkumbuka babake kuwa mwanaume aliyeonyesha mfano mwema kuhusu jinsi ya kuishi kwa yeye mwenyewe kufanya alivyotaka wanawe kufanya.
Parents, if you're wondering, how do I get my child to change not just Kenya, but the world? Live it. Our children learn by how we show up in this world. And people here have stolen my speech because I was going to talk about how he gave 110% to everything. He never needed to tell Joey or I, work hard, read hard, because we saw him. We saw him do it.
Joel Rabuku Ogolla naye amemsifu babake kwa kuishi maisha yaliyoonyesha uongozi na hata kuwasaidia watu katika jamii yake, akiahidi kuendeleza kazi alizofanya babake bila kuegemea au kutegemea uongozi wa kisiasa.
God put something in my heart to change the lives of the people in this region. I'm making a public announcement today. And it is nothing political. I'm not interested in politics because I have a plan. Both excellencies are aware of it. All I am asking for is their continued support. And nitawaita mfungue mashule na makanisa hii area mpaka mseme hiyo imetosha. Hata sasa toka hii area ukuje side yetu. That one, Your Excellency, I commit to you before God, the public and the President. I will change this area. In fact, my first school that I wanted to start working on is Pap Nyadiel, just down the road. But my father, having been brought here, this will be my first place.
Robi Omondi, K24.